Bonjour, comment ça va? Tunaendelea leo na masomo yetu kuweza kuwafundisheni watu mbalimbali mnaonifuatilia kwenye ukurasa wangu. Kama huja subscribe hapo, naomba usubscribe, like na share. Leo tunakutana moja kwa moja, anayetoa madarasa haya elimu hizi ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania, anapatikana Tanzania. Unaweza ukafika ofisini kwake maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Pia unaweza ukafika ofisini kwake maeneo ya Mwanza, maeneo ya National. Basi leo nimewaleteeni mbele yetu, utaona kitu cha namna hiyo. Hii ni perfume. Hii ni perfume. Perfume ina matumizi mengi na ina mambo mbalimbali. Leo hii nimependa moja kwa moja tuweze kukutanisha ili niweze kuwafundisha matumizi ya perfume na mambo yake makubwa katika tiba na katika dawa. Perfume ni tiba. Perfume ni dawa. Unaweza ukajiuliza maswali mengi. Perfume hii inaweza ikawa tiba ikawa dawa? Ndiyo. Sasa nisikilize maajabu yangu na uwezo ambao Allah Subhana wa Ta'ala amenisaidia na mimi nikuweze kuunganisha na nyie kwa wale ambao mko sehemu mbalimbali. Kuna watu wako nchi za mbali, kuna watu wako Asia, kuna watu wako Sudani, kuna watu wako Amerika, kuna watu wako Uingereza na sehemu mbalimbali kadhaa, na wateja wa sehemu mbalimbali, na wateja wa nchi za mbali, Italia, Afghanistan, Oman na sehemu nyingi nyingi. Nina wateja mbalimbali katika mikoa na katika nchi tofauti tofauti ndani ya Tanzania, nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na sehemu nyingi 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 hizi na sehemu mbalimbali. Sasa kwa wale ambao mko mikoa mbali, nchi za mbali, leo nawapa faida kwa walio mbali muweze kupata faida hii. Sasa wewe kama mambo yako hayaendi vizuri, wewe cha msingi nitakachokwambia, nenda dukani. Ukishafika dukani kwako, ukishafika dukani shop, cha msingi wewe chukua pesa yako, nunua perfume. Unaweza ukachuzi any perfume. Kuna perfume za aina nyingi, lakini zote zinafanya matumizi yale yale tu. Sasa ninachotaka kufanya, kama una mikosi, nuksi, mambo yako hayaendi vizuri, tafuta sufuria jeupe, weka maji kama majagi mawili, chukua perfume yako, pulizia kwenye yale maji. Ukishapulizia, utachukua pesa za mawe ambazo unatumia katika nchi hiyo, utatia kwenye maji yako hayo vizuri. Alafu kama kuna uji unaweza ukauminyaminya ukatia kwenye maji humo. Pia ukachukua na olive oil ukatia kwenye maji humo. Pia ukachukua coconut oil ukatia kwenye maji hayo. Baada ya kuwa umetia basi, utachukua kalamu yako nyeusi au nyeupe, utaandika kwenye pepa nyeupe unaandika kwenye karatasi jeupe majina yako vizuri, wewe jina lako, mama yako na baba yako, unaandika kama 7 times, unaandika kwa kuanzia juu kwenda chini, alafu unatia kwenye maji yako. Basi unakaa unashika sufuria lako, unaangalia mbele. Unaweza ukaangalia kibla, ukaangalia mashariki, magharibi, pande yoyote ile. Ukanuia maneno yako ukasema, kuanzia leo nataka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uweze kunisaidia, hii nimetengeneza imekuwa dawa, inisafishe, niondoshee nuksi zangu, baraa zangu. Baada ya kuongea maneno hayo, utapuliza mdomo wako kwenye maji yale. Ukishapuliza ukamaliza, basi utachukua maji yako, utachukua na sinia, utafunika juu, utaweka motoni, yatachemka. Yakishachemka utatoa nguo zako zote. Chukua shuka, blanketi, jifunike, ule mvuke ukupige katika mwili wako, safari ya kwanza, safari ya pili. Ukishamaliza nuia tena. Nafungua kila kitu, nyota zangu, mambo yangu yaende vizuri, shughuli zangu. Basi utaenda kukoga maji yale. Utafanya 7 days, siku 7. Unafanya hivyo kila siku, muda wote, anytime. Basi nakwambia masuala yako yatafunguka na shughuli zako zitafunguka. Kama itakuwa hujaweza kufanikiwa, basi ujue una kifungo kikubwa, unaweza ukawasiliana na mimi na nikakupa njia nyingi au njia namna gani za kukusaidia na ukapona. Hata kama uko mbali, mimi nitakutibu utapona. Uko mbali, nitakuambia vitu utajitibu utapona, kwa elimu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama ni mgeni, nita kusubscribe. Namba zangu za simu ni 0745382890. Unaweza ukaja kwa WhatsApp hivyo hivyo, kaandika alama hiyo na ukajiunga, ukaniuliza maswali mawili matatu. Lakini usitume message. Ukituma message sana, mimi muda wote niko busy. Sipatagi muda wa kupumzika. Kweli huwa niko busy, unaweza tukaongea kwa muda, nikikwambia usikasirike, basi Mwenyezi Mungu akujalie uendelee.
Kuwasiliana na mimi na utapata msaada zaidi.